Ikiwa ni siku ya kumpumzisha mpendwa wetu marehemu Maria Basso aliyefariki usiku wa tarehe 14 Septemba 2022 mara baada ya kuvamiwa na kuuawa na kikundi cha wahalifu maarufu kama Panya Road. Mwili ulitolewa katika hospitali ya rufaa Mwananyamala mkoani Dar es Salaam ulipokuwa umehifadhiwa kwa muda. Mara baada ya mwili kutolewa hospitali, ulifikishwa nyumbani kwao marehemu Maria Basso maeneo ya Kawe Maringo kwa ajili ya ibada fupi. Baada ya kukamilika kwa ibada fupi ya kumwombea marehemu apumzike salama, safari ikaelekea katika hatua nyingine ya kufanya ibada ya mwisho katika kanisa la Katoliki la Mtakatifu Mikael parokia ya Kawe alipokuwa akisali marehemu Maria Basso.
Maria Basso tunamkumbuka mema mengi aliyofanya. Ni mchangamfu kanisani, tunamjua ambao wengine waweza kuishi naye. Nafikiri wiki mbili au tatu alikuja ofisini akaniambia, "Father, nimekuja nimepata kibarua na miezi miwili sijakuona, lakini nina mchango wangu wa ujenzi." Akatoa shilingi 100,000, tukampa risiti, akasema nataka nijenge kanisa la Mungu. Akatoa mchango wake wa 100,000, akasema mwezi ujao nikipata tena nitakuja kumtolea Mungu ili kazi ya Mungu iendelee. Naona kanisa letu tunalojenga liko hapo kubwa, hatujaanza, karibu tutaanza, lakini yeye alitoa, alijua nini. Pili, akasema anangojea nikimaliza masomo yangu na mchumba wangu, nitakwambia nikimaliza, nataka niolewe, ati wewe ni mama wa nyumbani. Wow. Maria Basso amelala hapo. Amelala. Kwa sababu gani nzuri? Anajitahidi kuishi maisha yake kumpendeza Mungu, lakini adui alikuwepo anamtafuta.
Ibada ya kumwaga marehemu ilihusisha ndugu, jamaa, marafiki pamoja na familia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alipopatia elimu yake ya juu. Katika ibada hiyo, familia, ndugu, jamaa, marafiki pamoja na mwakilishi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walipata nafasi ya kuelezea namna walivyoishi na marehemu Maria Basso, tabia yake ya ucheshi, juhudi kazini pamoja na upendo aliokuwa nao kwa wote waliomzunguka.
Alikuwa ni mwepesi katika kila kitu. Ukitaka kuuliza kwamba kazi hii nani atajitolea, yeye ndo wa kwanza kunyosha kidole, na alikuwa anaifanya kwa ufasaha. Na pale alikuwa anajitolea katika, tuna media zetu, kuna redio na kuna television, akawa anaendesha vipindi vya magazeti asubuhi, nadhani wengi mmemuona, vipindi vya mahojiano. Kwa kweli alikuwa ni mwepesi na ni mwelewa sana.
Mimi mwakilishi wa kutoka Mbulu, familia kwa Basso. Familia kwa Basso ni tumeleta salamu ya rambirambi. Poleni sana ndugu, mimi ndio shangazi yake Maria. Mungu awabariki.
Maria alikuja na baba yake kwa jumuiya wakati wa kujitambulisha. Sisi tunajifahamu sisi watu wa Mtakatifu Xavier. Kwa kweli vijana pale tumelala, na Maria alikuwa mstari wa mbele katika kuonyesha kwamba vijana tupo.
Maria tumeanza kufanya naye kazi mwezi wa 3 mwaka huu na ni takriban kwa kipindi cha miezi 6. Kwetu hatujaondokewa na mfanyakazi tu, lakini tumeondokewa na rafiki na mwanafamilia pia.
Ulifika wasaa kumwaga marehemu Maria Basso. Hapa vilio, huzuni na majonzi vilitawala kwa kila mmoja.
Eneo la kuwa Mwenge jijini Dar es Salaam. Biblia inasema nimevipiga vita vilivyo mwema. 1, 2, 3. Mara baada ya zoezi la kuaga mwili wa marehemu Basso uliofanyika hapa.
Safari ya kwenda kumpumzisha marehemu katika makazi yake ya milele ilianzia kanisani hadi makaburi ya Mwenge jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwili wa Maria Basso ulipumzishwa katika nyumba yake ya milele Huku kila mmoja akibaki na kumbukumbu ya upendo, ucheshi na uchapakazi wake marehemu Maria Basso mioyoni mwao. Pigo kubwa ikiwa ni kwa familia ya mzee Pasco Basso, kwani marehemu alikuwa kama nembo ya familia. Kama yasemavyo maandiko kuwa kila nafsi itaonja mauti, mbele yake, nyuma yetu. Hakika tutakukumbuka daima mpendwa wetu Maria Basso. Pumzika kwa amani. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen.